Kwa kimombo tunasema every woman, every newborn, everywhere. Lakini kwa Kiswahili ni kumaanisha tunataka kufikia wanawake wote ambao ni wajawazito. Tunataka kufikia watoto wote ambao wanazaliwa, na baina tunataka kuwafikia ndio tuokoe maisha, kuokoa mama na kuokoa mtoto. Kwa sababu Kenya ni mojawapo ya nchi ambao wali tia sahihi ama kusain makubaliano kule Geneva ya kupunguza idadi ya wanawake ambao wanapoteza maisha wakati wa kupeana uzazi na pia kupunguza idadi ya watoto ambao aidha wanazaliwa kama wamefariki ama wanafariki baada ya kuzaliwa.
Wanafariki. Wengi wa Wakenya wakati ambapo walijua utakuwepo hapa walisema muulize katibu tofauti ya mpango huu na mipango ambayo imekuwepo, kwa mfano Linda Mama ni gani?
Sasa unajua hii ni mpango ya dunia mzima. Kwanza ni mpango ambayo imewekwa katikati ya ile organizations inaitwa WHO, UNICEF na UNFPA. Kenya ni mojawapo wa nchi, ni nchi ya kwanza kufanya launch. Kenya is the first country that has launched it. Na Rais Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto ndiye rais wa kwanza kusema yeye ndiye atakuwa wa kwanza kuchukua hiyo mpango duniani, kusema lazima hiyo mpango ifanyike hapa Kenya. Kwa sababu tumebakisha miaka 3 kufika mwaka wa 2080 ama 2030. Na 2030 kulikuwa na ile target ya kupunguza idadi ya wanawake ifike 70 ama 70 kwa laki elfu, laki, niseme kwa Kizungu, kwa 100,000 ama 100,000, yeah, 70 per 100,000, 100,000.
Nasema kwa Kizungu. Yes. Thousand, yeah. 100,000.
Na pia idadi ya watoto ifike ama ikue chini ya 12 kwa kila 1,000 ambao wanazaliwa. Na kwa sababu 2030 inakaribia sana, sisi tumesema kati ya hii miaka miwili ya 2026 2028 tutaweka ile tunaita acceleration plan. Acceleration plan inamaanisha sisi tunataka kufika hiyo target by 2028, sio 2030.
Sio 2030.
Alafu pia tunataka kwa hii miaka miwili, within the next 6 months, kwa miezi 6, sisi tumepunguza hayo idadi by more than 15%. Na kwa saizi Kenya tayari imepiga hatua kubwa sana kwa wamama ambao tunaokoa. Kule awali mlikuwa mnaona kila saa kuna shida Pumwani. Alafu juzi mmeona Rais William Ruto amewapea zawadi, na mimi mwenyewe nilikuwa huko Pumwani, tukafanya hiyo kazi mpaka Pumwani sahii ndio maternity hapa nchi ambayo ni mzuri zaidi. Kwa miaka mingi hakuna mwanamke hata moja ambaye amekufa huko. Na au pia ndio wako na idadi zaidi mingi zaidi, hata wameshinda Kenyatta kwa kuzalia. Ni kwa sababu kuna mikakati tuliweka huko. Sasa ndio maana tumepewa directive ile kazi mmefanya Pumwani ifanyike kwa kila hospitali, ndio pia tuokoe wamama, tuokoe watoto.
Hospitali zote za taifa hili.
Na sisi tuko na mpango ya kufanya awareness ama kujulisha Wakenya. Na ni nini tunataka kujulisha Wakenya? Mpango ya kwanza ni kujulisha Wakenya.
Yes.
Na hii kujulisha Wakenya ama ku create awareness ni kila mama ambayo ni mjamzito afike hospitali. Afike hospitali ndio daktari apate nafasi ya Kuangalia, waangalie damu iko kiwango gani, waangalie pressure iko kiwango gani, waangalie mtoto ako hali gani. Ndio saa ile unakuja kuzaa, kama kuna shida Hiyo shida inarekebishwa.
anakuwa anafahamu. Wakati.